Moja kati ya swala ambalo ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya send off ya Jacqueline Wolper ni vile ambavyo Jacqueline Wolper amepishana rangi na wazazi wake. Watu wengi wanalizungumzia sana hili swala na limeibua mijadala mingi mno kwa sababu tu Jacqueline Wolper alishawahi kufanya exclusive interview na akadai kwamba baba yake ni ana asili ya Ujerumani. Ile jina la Wolper ni jina la Kigerman na baba yake ana asili ya watu wa huko, so wengi wali expect baba yake kuwa mweupe sana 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 sana, lakini cha ajabu katika familia nzima Jacqueline Wolper ndo mtu pekee mweupe, maana tuliwaona kaka zake ni weusi. Na kitu kingine, Jacqueline Wolper amezaliwa binti peke yake katika familia yake. Sasa baada ya hili swala kwenda viral, Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao imebidi atie neno kwenye hili sakata, akisema sasa nyie watu mnauliza wa Jacqueline Wolper ameutoa wapi weupe? Bibi zake mzaa baba G ni mweupe, namjua sana, mtulie. Sasa yeye anasema anamjua vizuri bibi ama mama mzazi wa baba yake Jacqueline Wolper ambaye ni bibi yake Jacqueline Wolper, anadai ni mweupe sana, yeye anamjua. Sasa sijajua je, huyu bibi ndiye Mjerman ama bibi ni Mchaga tu lakini mweupe, sijajua. Lakini kwa maelezo ambayo anayatoa Juma Lokole, anadai anamfahamu sana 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 sana, na so hakishindikani kitu Jacqueline Wolper kuwa mweupe. Sasa baada ya Juma Lokole kulifunguka hilo swala, watu wengi wakaanza kuhoji kwa nini kwenye familia nzima atokee Jacqueline Wolper pekee. Of course pia kuna zile theory, kama umewahi kuzisikia utaniambia hapo chini kwenye box la maoni. Wanasema mara nyingi watoto wa kwanza huwa weupe, na mama yake Jacqueline Wolper amedai Jacqueline Wolper ndiye wa kwanza na ndo binti pekee wa familia. So inawezekana pia hii theory ya kwamba mtoto wa kwanza huwa mara nyingi anakuwa mweupe imeapply kwake Jacqueline Wolper. Sasa wadau mbalimbali wametoa maoni kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Jacqueline Wolper kupishana rangi na wazazi wake na kusomea maoni ya watu, lakini pia hata wewe utaniambia unahisi ni kitu gani kimemfanya Jacqueline Wolper pekee kwenye familia kuwa na rangi tofauti na ndugu zake wote. Of course, kuna shabiki hapa anasema wasomi wanasema genetics, lakini kwa kutizama tu baba yake ana asili ya weupe. Huyo anakubaliana na sayansi akidai genetics, mtu anaweza akawa mweusi kwa nje lakini akazaa mtoto mweupe kwa sababu ndani ana weupe. Lakini pia hata ukimtizama mzee anaonekana alikuwa mweupe, ila tu ndo umri umekwenda, ndo maana amechuja rangi. Of course kuna mwingine anasema rangi ya pesa hiyo, ama huenda amejicream. Sasa huyu anasema Jacqueline Wolper ameng'aa kwa sababu ya maisha bora ambayo anayaishi kwa hivi sasa. Kuna mwingine hapa anasema baba yake ni mweupe, ni uzee tu, anaonekana alikuwa mweupe kabisa tena msupu. Sasa huyo pia anasema baba yake Jacqueline Wolper anaonekana alikuwa mweupe, amebadilika rangi tu kwa sababu ya umri kwenda. Anasema hivi hata baba yake ni mweupe Juma wangu. Anasema hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema mimi nawaza alienda kuweka vania ama je meno zake zikiliki kubwa na alikuwa na pengo, sasa hivi anacheka mdomo wote, muone hizo vanias. So huyu bana anaongelea mpaka meno ya Jacqueline Wolper. Kuna huyu anasema kalete na wewe familia yako tuione. Sasa huyu amekereka sana na imebidi amchane Juma Lokole kwamba alete hata yeye familia yake tuione, maana sio kusema tu familia za wenzao. Unasema babake ni mweupe, ukimwangalia huyu baba anajua kabisa ni mweupe. Of course wengi wanadai weupe wa Jacqueline Wolper ameutoa kwa baba yake na baba yake anaonekana ni mweupe kabisa, so means ule ujomani upo hapo. Kuna mwingine pia anasema we mwehu nini wakati mashangazi zake weupe na wajua. Huyu anadai anawajua shangazi zake Jacqueline Wolper na anasema ni weupe. Kuna mwingine hapa anasema kwa bibi yake unaionaga ile status aliyopostigi bibi yake ni mweupe pe, acheni makasiriko. Of course, huyu anasema kuna siku ambayo Jacqueline Wolper aliposti status Ya bibi yake, na bibi yake alionekana ni mweupe kabisa pei. Kwa hiyo watu wapunguze makasiriko tu. Kwa hiyo kasema, kuna mwingine hapa anasema kwa hiyo watu hawajui mtoto anaweza kufanana na bibi ama babu hata wajomba na mashangazi. Hii ni genetics, acheni makasiriko. Of course watu wengi wameonekana kumtetea Jacqueline Wolper na hili ni jambo zuri. Kuna mwingine hapa anasema paka siku ya shughuli ndo mnawaposti wazazi wenu, mbona Wema na Lulu wako poa sana, yani wazazi wao hata hawawafichi. Sasa huyu anawapongeza Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael, maana wako so proud na wazazi wao na wamekuwa wakiwaposti kila mara. Na kusema leo Alhamisi ya kupata ya uhusiani. Kuna mwingine anasema atakuwa aliupata kwa bibi mzaa bibi yake baba. Huyo kasema hivyo. Anasema Jacqueline Wolper kapata rangi kwa bibi mzaa bibi yake. Watu wana maneno sana kwenye mitandao ya kijamii na wanatoa maoni kwa hakika, lakini pia ni swala la kigenetics hapa. Jamani, itabidi turudi darasani na sio tuongee tu kwa DNA za macho, huku wengine mkianza kujaji vitu hata ambavyo havipo. Watu wameshindwa kuconcentrate kwenye kuwapongeza Jacqueline Wolper na Rich Mitindo kwa kupiga hatua nyingine ya maisha yao. Instead wamebaki kuwazungumzia wazazi wa Jacqueline Wolper, huku wengine wakidai kwa sababu wazazi ni weusi ndio maana hakuwahi kabisa kuwaposti hata mara moja, wakaonekana kama ambavyo baadhi ya mastaa wamekuwa wakifanya. Una lipi la kusema kwenye hili ambalo nimelisogeza sasa hivi? Tafadhali liandike hapo chini kwenye box la maoni hilo ambalo wewe upo nalo. Kingine, natumia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye umetenga muda wako kunifuatilia mimi hapa, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, lakini tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo ninalitakiwa kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.